Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are watching from. This is the warrior woman of Maasai land, Central Kajiado, Kenya, Africa. As you can see, I'm taking another walk. It's early in the morning. There's sunshine. It's a lovely day. It's a nice time to take a walk. Now I'm wondering, I'm thinking about these ant hills. They've become so many in this area. As you can see, this one has started forming. You see how big it is going to be? Imagine from there to here, all this size, even here. That is how they start. I always wonder how termites do it, because they become very big within no time. In fact, in 1 year, it will be taller than me. I always wonder. Ants are very hardworking, as you know. So let me take a walk. Come along with me. You see how they are. Sova, kijana. Torimo. Sova. That's my neighbor's boy. He's a Maasai. He hasn't gone to school. So in this area, we also have another issue. You see, we need a lot of grass for the cows because, as you know, this area is for pastoral. Maasais are pastoralists. The only problem now we have there are this type of flowers. As you can see in the whole of this area, these ones, they are very harmful, and there are so many. They've dominated the area. In fact, they are more than the grass. Even these ones, you see them growing like this. They are the same ones. These ones are shooting up because of the rain. Now the problem with these flowers, they are not of any use. They look very green and very nice. The cows cannot eat them. The sheep and the goats cannot. They only produce flowers, but the bees collect some pollen from them. But they are just too many that the grass just disappears. So in the whole of this area, most of the people are unable to uproot. You see, because it was dry, you see how dry they are. Take all these ones. When it rains like now, all these will produce leaves and then flowers. It will be very beautiful, especially those people who come from Central Province, Central, those areas of Kikuyu land. When they come here, they find the flowers beautiful. They even feel like carrying them. But I always advise them not to carry them because they will take troubles to their place. So let me say hi to my neighbor. He's a councillor here in this area. Councillor, habari ya leo? Umeamkaje?
Naamka vizuri.
Okay.
Naendelea hivi.
Oh, unaendelea kufence hapa? Ai, umefence vizuri. Na mbona mimi nikikupatia kazi hutakagi kufanya? Eh?
Labda wewe ni mtu, ni wewe tu ndio anasema.
Sasa hii ulianza siku gani? Utaongeza masaju zingine?
Bado, bado.
Unafanya marking?
Nafanya kazi kubwa sana.
Umeamua kuifence kwa nini?
Kwa ajili ya hii mapangao ya watu.
Hii za majirani.
Majirani. Kila saa tunasumbuana.
Oh, wanakuja kukula nyasi.
Nasema badala kelele mingi, Wacha mimi nifence.
Afadhali ufence. Hiyo ni muhimu. Na hata umeanzia mapema sana. Na mimi nilikuwa nimekuja kukutafuta kwa ile silale 12. Nataka kuipanda. Sio ingine imemaliza wiki moja imeshamwaga ile gamu. Sasa ndio nikaona nimegojea uniletee, huniletei. Si unikatie? Nipande.
Haya, sasa saa 8 ndio itakuwa.
Sasa hiyo ni kazi rahisi.
Nasema ni saa 8.
Saa 8. Sawa.
Saa 8 ndio itakuwa.
Okay. Sasa wewe endelea kufence. Mimi nione hii barabara yetu.
Bye.
Kwa ajili Nione kama mtu anaweza toka.
Enda tu wewe.
Unanicheka? Nataka kutoka niende nikalete mbolea. Sasa nashindwa kama nitaweza kupita. Nikasema wacha niangalie kwa ajili jua imewaka leo, nione kama naweza enda kuleta mbolea.
Wewe. Sasa hii, wewe kwa hii sema imekuwa mtu wa kupika wewe sisi akitembea.
Si ndio? Sasa hakuna kazi tunafanya huku. Si wewe unaona sasa mahindi yangu imeanza kutolewa na karubobo.
Wapi?
Huko. Yako nimeona haijamea.
Sasa
na umeongeza shamba, umeweka bidii sana.
Sasa ninasema, sijui kama mimi nitapanda mahindi.
Ai, hii kitu inakusumbua wewe ama ni mimi inasumbua? Inaanza Ikiwa shindano saizi hii imetolewa.
Sasa hiyo mahali moja nimepanda hajamea, lakini nikiona sasa hiyo anaendelea kukula, nitawachana, sitapanda hiyo.
Hata mimi nilipanda kidogo na nikasema sirudi tena. Sasa hii
Sio watu wengi sana sana hiyo.
Lakini unajua ni vile sisi tuko katikati ya msituni. Tena sio watu wengi wanapanda. Unajua tungepanda wengi Ingekula ya kila mtu kidogo kidogo.
Na nimeshindwa. Na nimeshindwa dawa naweza kumaliza hiyo.
Ai, hiyo kitu hata vile watu wanasema
Nimejaribu, watu wakasema pilipili.
Na hiyo mtego ya mawe vile nasikia.
Oh.
Umeshawahi jaribu?
Hakuna mnyama iko na akili kama hiyo.
Hivyo ndio niliona. Sasa mimi naiwacha ni nyingi.
Akili yake Akili yake ni ya mtu tu.
Watu husema ati
Anakuja naangalia kitu kwanza. Si kimbilia na anafanya hivi.
Sasa mimi hivyo ndio imenifanyia. Sasa mimi nimesema mahindi ni kama tutawachana nayo, tunakula maharagwe. Mtu akitoa maharagwe nyingi anauza, ananunua mahindi. Na sasa hii una fence mpaka wapi?
Hai, kabisa mpaka huko.
Oh, mpaka huko. Ai, na umeweka bidii. Umeweka, ai, hapa gari hata haiwezi pita hapa. Yenyewe kupita inaweza pita hapo, lakini sasa huko karibu na town.
Hakuna kitu hapa.
Hapa hakuna kitu. Lakini sasa Hapa gari itapita.
Yaani atapita.
Mguu mmoja hapa na ingine hapo.
Unaona sasa hii akipangia mguu pale.
Itapita.
Ai, hiyo itapanda.
Lakini sasa shida ni huko mbele.
Lakini Ni trakta ndio nzuri.
Lakini sasa trakta nayo si inakuja kufanya kazi yake.
Ah, tupita hapa.
Ai, mimi sitaki matope.
Oh.
Sitaki matope.
Matope ametengenezwa, wametengenezwa na matope.
Imetengenezwa na matope lakini hata karibu nianguke. Karibu nianguke. Nime slide. Na unanicheka.
Oi, anasema mimi ndio mzee kushinda yeye. Ah, tembea.
Wacha nionyeshe watu yangu hii vitu. Sasa na ile yetu iko huko hiyo Kisugu. Tutatoa siku gani? Kwa jina naona ilimea. Ni kama bado iko na queen. So my good people, this is another ant hill.
Kwa ndani.
You see the way the ants are active? See, these are very fresh one. You can see they are working on it. This is so fresh. Eh? So even with my neighbor here, Mr. Kansora, we have some in common at our place at the border. We need to remove the queen and the king. Na sasa hizi ni nini? Hizi caterpillars
Hiyo ni kutengeneza nyumba.
Ndio hawa wanatengeneza.
Si ndio?
So they are the ants.
Yeah.
My good people, come and see the ants that make these things.
Kweli Mwambie atatengeneza iko.
Eh?
Piga piga hapa nyuma.
Unaona? You see the way they look like. Very active. You even wonder how they carry the soil. And there are so many. So it looks like they are busy when it rains. Eh?
Mwambie atatolewa hivi.
Eh? Atitoa?
Alete hiyo mtu yao wanaongea.
Oh, come and see. Councillor is saying the way he has marked, that is how they are going to build.
Iko nyumba yake iko ndani.
So you see the way Councillor has marked like this. At the house is inside here. So they are going to make it long like this. That is why they are busy doing that work. I didn't know. These things are interesting. Termites are very hardworking also and they are very tiny. Eh? Councillor, inaonekana wewe unaelewa maneno ya hizi vitu. Sasa kama hii unajua queen ako hapa. Queen anaweza Ako hapa.
Ah, sana. Eh.
So hako huko.
Hapana.
Eh.
Hapana.
So as the way he's saying, he knows how to remove the queen, the king and everything.
Hapana.
He's saying where he has marked, that is where the queen is. And once you remove the queen, the whole ant hill collapses. So ile ya kwetu huko tutatoa. So what I'll do in one of my incoming videos, I'll show you when Councillor is removing the queen and the king.
Nataka
You see how they look like.
Wewe tembea, alafu kama watarudi itakwenda kutoa sahihi.
We'll do it. Okay.
Hii ni mbaya sana, maana wakati wa mvua anamea na anasaa. Nasikia? Eh.
Because hata mimi sijawahi ona hizi zikitengeneza, nimeona leo.
Eh.
Wacha tu wewe utakuja kuona.
Okay. Sawa.
Mkirudi kutoka huko, mimi nitaona nyinyi maana ni hapa tu.
Okay.
Alafu nitakuja kutoa huko.
Sawa.
Nitakuja kutoa.
Okay. Acha tutembee kidogo. So my people,
Na najua akitolewa hiyo hawezi tolewa bure.
Eh?
Unasikia? Hiyo ni laana.
Hata zile umetoa hujawahi toa bure. Umeshawahi toa, umeshawahi nitolea bure? Si najua lazima ya.
Hii mrembo wewe anasema nini wewe mrembo wewe?
Najua nitakupatia kakitu.
Oi.
Eh, haina shida.
Wewe.
Eh? So, Hii wazee wananifinyaga sana.
sasa baba yako. Oi. Mimi ni kijana.
Ananikumbusha maneno ya pesa all the time.
Mimi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z, hata mimi ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z.
Eh, me and you, Councillor Gen Z. Unajua makansela walikuwa wa zamani. So unashindwa wewe ni Gen Z wa aina gani? Na Gen Z hakuna councillor. Hakuna councillor. So wewe, so wacha nionyeshe watu hii majani. Now my good people, look. This is not maize. This is not sunflower. It is a type of weeds I'm telling you. Very bad, to be honest. Check underneath. There is no grass. Look. Hata mtoto akiingia hapa hawezi onekana. Eh? Look. Now here there is no grass for the cows, for the animals. There is nothing. This is total waste of land. Nothing else. You see, like now they are about to produce flowers. You can see even Councillor cannot be seen. Councillor and his children, Torimo and a daughter, they cannot even be seen. Eh, you see? Unaona hamuonekani? So somebody can even hide here.
Wacha nirudie kazi.
Eh, rudi kwa kazi basi.
Sasa nikuta tu.
So you can see, you people, how terrible these things are. So, and it is in the whole area. Sawa, asante.
Bye.
Yeah, bye. So, my good people, as you can see, this is terrible. Imagine your land full of this. So what do you do? In fact, the best thing is to uproot. But my people don't like uprooting. They say it is hard work. The other time they told the government to help. How does the government help weeding your shamba? It is very difficult, I can tell you. And then it is large piece of land. It is not only here, it is all over, the whole of Central Kajiado. And you can imagine how Maasais have big land. So the donkeys here are struggling to get grass. As you can see, here donkeys are so, so many. These are donkeys with their tiny ones looking for grass. Donkeys in semi-arid areas have no work to do. Like now it has rained, they can't even carry water. They have no work to do. Their only work to do is to eat. Just look for grass and eat. But you can imagine they are struggling to get grass in between this type of weed. This, even the donkeys cannot try eating this. So you can imagine how bad it is. Very soon I'll show you they are about to flower, as you can see. You see, they are preparing, they are getting ready to flower. You see? So once they flower, I'll show you how the place looks beautiful. You'd admire the place. But let me warn you, this is very poor land when it is of no value. But if somebody uproots, you get a lot of grass for the animals. You can also do a lot of farming. The soil is very good. So here there is another anthill. The common things in this place I'm showing you, anthills are just too many. So all we need to do, if people were serious, we follow them up, removing the queen, because the queen is the problem. You see, this is another one forming. This is a tiny one, tiny one. All these you can imagine. You see, they are very active. Look, this is very fresh. You see this soil, very fresh. So when it rains, they are very active. You see all this. Wow. So within no time, we will have so many. We will lack grass here. And then there is nothing can grow on this when you try planting something. Imagine nothing grows. So bad. Anyway, this is our land, Central Kajiado. So walk around with me, just see the flowers. They are all over. So we can walk many miles.
This is what we are going to see, nothing else. So my good people, I'll show you if Councillor agrees to remove that anthill, to remove the queen and the king, I'll show you. These are super bird. It's got a super starling. I love this type of bird very much. This bird is lovely. It's called super starling. So my good people, I'll show you when we are removing the queen and the king. Don't you think the bird is lovely? Tell me in the comment section. So for now, bye bye.